Kwaje ndugu yangu?
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri.
Biashara zinaenda.
Tunamshukuru Mungu, karibu sana.
Asante. Nataka nifahamu kwanza, umekuwa ukibolo na wasanii kwa muda mrefu sana.
Naam.
Unahisi tatizo hasa kwa nini wasanii wamekuwa wanapokuwa wanafikia sehemu ya hatua fulani kwenye mafanikio, basi conflict lazima ziwepo? Kwa uelewa wako tu kwa muda mrefu ambao upo kwenye game.
Kwanza mimi hapo sini na mimi na mawazo kama mawili. La kwanza nadhani kutokuvumiliana, wanashindwa kuvumiliana. Lakini wakivumiliana nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukiachana kuvumiliana wa kutokuamini kwamba riziki ya mwenye, riziki ya mtu, yani riziki ya kwako wewe hawezi kuchukua mtu mwingine.
Sasa.
Umeelewa eh? Yani riziki yako wewe hawezi kuchukua mtu mwingine, wala wewe huwezi kuchukua riziki ya mtu mwingine. Kila mtu amemkadiria Mwenyezi Mungu, kila mtu amemkadiria riziki yake.
Sasa.
Kama umekadiriwa 10, utapata wewe 10, hamna atakayeweza kuichukua. Sana sana labda ataichelewesha. Lakini kila mtu Mwenyezi Mungu amemkadiria riziki yake.
Sasa.
Kwa ukijua vitu vile basi kila mtu ataona ni sawa tu.
Kinachoonekana ni kwamba wanaokutwa kwamba wale matajiri wenyewe wale wanaokutwa labda bosi mwenye nini na nini, vijana wanaowalea wale wanapokuwa wanafika hatua fulani, basi conflict zinaanza. Kwa mfano ukirudi nyuma issue ya Diamond na Harmonize, sasa hivi tuna issue ya Mario na Chino. Ni kama the same story zinafanana hivi, lakini kwenye story ya Mario na Chino imefikia sehemu mbaya sasa, mpaka watu wanaanza kuwekeana sumu, inatajwa vile na nini. Unadhani kufikia sehemu kama hii hasa na ina maana gani hasa kwenye muziki wetu?
Inakuwa sio na maana, sio nzuri sana. Lakini sasa hapo kuna kitu kimoja kwamba unajua unapoamua kutoa yani msaada kwa mtu, usitegemee wala ustarajie atakulipa, yani usitegemee malipo. Wewe kama lengo lako ni kumsaidia mtu, mwache umsaidie.
Saidia.
Kama Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipia au yeye akiona inafaa kukushukuru sawa, lakini asipoona inafaa kukushukuru sio lazima kukushukuru. Sababu kukushukuru inategemea na moyo wa mtu. Kwa mtu akikataa kukushukuru basi sio lazima, unaacha na mambo mengine. Yeah.
Issue ya Chino kushindwa kumshukuru Mario pale kwenye tuzo za TMA juzi wakati natolewa, watu wamejadili sana hiyo, unaona kama like kama sio sawa nini, maneno kama ni mengi pia na nini. Watu waliokuwa wanalaumu ile kitu Chino kushindwa kumshukuru Mario kutaja ile list pale na nini, walikuwa wako sawa ama hawako sawa?
Kwa namna moja wako sawa, kwa upande mwingine mimi naona wako hawako sawa kwa sababu Chino ni binadamu kama binadamu mwingine, pengine alisahau, lakini japo kwenye moyo wake ndo anajua.
Yeah, sure.
Lakini kama atakuwa alifanya kwa makusudi kwa ajili ya kudharau, pia atakuwa ni mtu mwenye ambaye ana makosa, anakosea, kwa sababu mtu mzuri pia ni yule ambaye anakumbuka nyuma alipotokea, yani kwamba mtu kama alikushika, alikutoa kwenye giza kwenda kwenye mwanga, inatakiwa pia ukumbuke hiyo fadhila yake, unamshukuru pia, na Mwenyezi Mungu ukimshukuru anakuongezea zaidi, umeelewa eh?
Sure.
Lakini mwisho wa siku kutoa shukurani sio lazima. Kama pia hataki basi Mario kazi yake ni kushukuru, ameshafanya kazi yake kumtambulisha katika jamii, na mwisho wa siku anapata riziki zake, anasaidia familia yake. Yeye Mario atalipwa kwa upande wake, lakini hata huyu naye atafanya kazi zake vizuri. Mwisho wa siku waheshimiane, wafanye kazi kwa bidii, kila mtu atapata riziki yake. Na bahati nzuri Tanzania hii muziki wetu bado una deni kubwa na keki ni kubwa, kila mtu anaweza kukata kama anavyojiamulia.
Yeah, sure.
Mario afanye muziki mzuri kama anavyofanya, Chino naye aendelee, Mungu amsaidie afanye vizuri kama vile anavyofanya sasa hivi. Mwisho wa siku muziki utakwenda mbele na wenyewe maisha yao yatakwenda mbele.
Lakini kinachoonekana ni kama hii kitu sasa haiko vile kama unavyoizungumza wewe. Unajua unazungumza kwamba bana ni vijana na nini wako sawa na nini, lakini imefikia stage ambayo ukiangalia hii nyimbo ya Chino ambayo ametiza anasema atakaiachie kwenye EP yake, kuna mashairi ukiyazungumza anasema ukitoboa wanakunja, maneno kama yale yanazungumzwa. Chino naye huko anasema kuna mimi ni mtoto wa Mungu, anatumia mganga. Ni kama like kama wanatupiana vijembe. Hii issue bado sana.
Sasa inaongea hivi ni kunogesha mziki tu. Unajua ni kawaida. Huyu anaweka mziki wake watu attention kusikiliza, huyu anaweka mziki wake attention kusikiliza. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya kwenye kazi yetu ya muziki. Mradi tusikie yale ambao sasa yanavunja sheria zetu za nchi, lakini pia yanavunja sheria za Mwenyezi Mungu, yanavunja utu wetu, hayo ndo hayafai. Lakini mambo ya muziki kuimba ni kawaida, kutafuta content ni kawaida kabisa.
Kuwekeana kwa tuhuma za mtu kupewa sumu.
Ni kawaida. Ndio maana tusifikie zile ambazo zinavunja za sheria, umeshanifahamu, zinavunja sheria za Mungu, zinavunja ule utu. Ila tusifikie. Lakini sio ya kuimba, sio ni nini hiyo, haina shida.
Kwa namna tunavyomfahamu Chino na hii ambayo tuhuma ambayo imekuja kwa sasa hivi kwamba inaweza kama amemwekea sumu Mario na kile ambacho Mario alikithibitisha, unavyomfahamu yule kijana ni kweli anaweza kufanya hicho kitu?
Unajua sasa moyo wanasema moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kufahamu, lakini mimi sina uhakika kama atakuwa anafikia hatua hiyo ya kumwekea mtu sumu, kwa sababu hiyo ni Ni ukatili wa mwisho, ni kwamba ni mtu ambaye umekosa utu. Kwanza ni kosa kisheria.
Sure.
Ni kosa kutojaribu kutaka kuua, ni kosa kisheria. Na sidhani kama ataweza kufanya, anajua sheria zetu zimetukataza, lakini hata Mwenyezi Mungu ametukataza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nawasihi na nawaombea waishi kwa amani, wapendane, wavumiliane, waombeane kheri, kwa sababu kumwambia mwenzio kheri, Mwenyezi Mungu anakupa mara saba zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani wakiishi hivyo muziki wao utakwenda mbele zaidi.
Juzi wakati Chino anatambulisha mjengo wake mpya, ilikuwa ni maeneo ya Mbweni kule, tulikuta pia na gari zake tatu, ana Jeep pamoja na Range mbili. Watu wakaanza kuweka maswali yao pale kwa muziki wetu wa Tanzania na mafanikio ambayo anayo Chino, kidogo kuna maswali nataka nifahamu kwanza, zile gari ambazo Chino sasa hivi anazo zile, wewe una utaalamu wa magari pia, zikawa zimemkosti kiasi gani, na kwa muziki wetu tunaofanya huu, hiyo kununua ndinga kama zile inawezekana?
Inawezekana kwa sababu mwisho wa siku unajua kila yaani kuna mtu mwingine anafanya vitu vingine nje ya kamera. Nyinyi mnaona muziki, labda pengine mtu analima, pengine anafanya biashara, ushanifahamu.
Yeah.
Kwa hiyo siri ya mtu ya fedha ndio anajua, lakini mjue pia Mwenyezi Mungu anampa mtakaye.
Yeah.
Alafu Mwenyezi Mungu anatoa bila ya hesabu. Kwa hiyo mimi sishangai magari pale ni zaidi ya milioni 200 300, sio?
Yeah. Oh.
Kwa hiyo huwezi kusema eti mtu amepata wapi fedha. Ni mradi avunje sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, avunje sheria za Mwenyezi Mungu, basi hakuna tabu. Na mambo Mwenyezi Mungu anampatia, basi mimi nadhani kila kitu kiko sawa.
Kwa nini watu wanajaji sana hiyo kitu?
Kujaji ni kawaida, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kuzuia watu wakatoa maoni yao. Wanasema mtu yote ana uhuru katika nchi yetu ya kutoa maoni yake, ili mradi tusivunje sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kumkataza mtu kwa nini amhoji, kwa nini? Ni sawa, acha, si anahoji, ametumia uhuru wake. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu usimhoji wa Chino kwani katoa wapi magari. Kwa hiyo mtu anatoa uhuru wake, ametoa maoni yake kwenye moyo, sio kitu kibaya.
Watu wanasema Chino kuna joka ameweka ndani.
Sasa sawa, ni dhana za kitu kibaya tu. Kama yeye akitoka akisema ndo sawa, lakini kama hajasema huwezi kumdhania kitu kibaya. Sisi kwenye dini yetu tumekatazwa kumdhania wala tunaambiwa wala tajasas, wala tusichunguzane, kwa sababu ukimchunguza mtu utamdhania vitu vibaya, ndo kama hivyo.
Ili kuliweka sawa hili jambo sasa, unahisi wafanye nini hasa Chino na Marioo ili waweze kurudi katika ile hali yao ya zamani, kwa sababu wanakofikia sana kwa sio sehemu nzuri pia. Unadhani kipi kifanyike ili vijana waweze kupatana na maisha endelee kama kawaida?
Mimi nadhani tu wavumiliane, kila mtu wajue tu kwenye moyo wao kwamba kila mtu ana riziki zake. Riziki ya Chino hawezi kubeba Marioo, riziki ya Marioo hawezi kubeba Chino. Wakae wafanye kazi nzuri. Tanzania bado tunahitaji muziki mzuri, wafanye single nzuri, wapeleke mbele zaidi zaidi kimataifa, na mwisho wa siku washirikiane, na wakiishi kwa upendo, Mwenyezi Mungu anafurahia na kazi zao zitakwenda juu zaidi zaidi.
Okay, sawa. Ya juzi tumetoka kutoka tuzo za TMA, Tanzania Music Award, na wenye kupongeza wamepongeza na wenye kuponda wameponda pia.
Yeah. Yeah.
Nataka nipate maoni yako, uliziona tuzo zenyewe zimeendaje pia namna categories zimegaiwa na nini? Zilikuwa ni tuzo za namna gani hasa kwako?
Mimi niliona ni nzuri kwa sababu kitu ambacho kinaandaliwa na shirikisho letu la muziki hawezi kuwa kitu kibaya. Wale ni viongozi wamekaa wameona hicho kinafaa, hicho kinafaa. Wale wote walioshinda walistahiki na walifanya kazi nzuri, lakini hata wale ambao hawajashinda pengine hawakufanya vizuri, lakini wana nafasi ya kufanya vizuri, kujipima kwa nini nilikosea hapa, wakafanya muziki mzuri zaidi.
Yeah. Yep.
Lakini naamini wote walioshiriki wanajua kama umechukua kwa wanaoshiriki ni kwamba mtu anafanya vitu vizuri, lakini mwisho wa siku lazima apatikane ambaye alifanya vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaombea wapambane, wafanye muziki mzuri zaidi, mwakani waweze kuondoka na matunzo mengi mengi, lakini tuzo zilikuwa kwa upande wangu zilikuwa ziko vizuri, hazina shida yoyote.
Issue ya MC wewe kuona kama kuna tatizo, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanasema okay, basi kuna kugaia tuzo si fulani kapewa, huyu hajapewa. Kuna ile namna event yenyewe ilivyoendeshwa, watu walikuwa wanatupia lawama kwa MC au Dimples, Idris na Alia. Kuna namna walikuwa wanaona kama wako sawa na nini. Kwa kweli waonaje siku ile?
Mimi naona niko sawa, naweza kuambia kila mtu anakuwa na uhuru wa kutoa mawazo, huwezi kumkataza eh. Lakini kwangu mimi naona sawa, watu wote wana uzoefu. Umi ana uzoefu, dada yangu Ali ana uzoefu.